Wageni, wandugu Waislamu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kuwa hapa na natumai klabu kubwa, klabu ya Yanga ambaye naweza sema kwa sasa tunajivunia kuwa mandugu, kuwa marafiki, kwa sababu kutokana na kukuza vipaji uwanjani pia mnakuza viongozi. Mkikumbuka kuwa kuna mchezaji mmoja striker Mkenya ambaye aliwahi kuchezea Yanga, Boniface Ambani, ambaye ndio rais wa timu ya AFC Leopards nchini Kenya. So ni jambo kubwa, ni jambo ambalo hatufai kuchukulia rahisi. So nashukuru sana.
Eleze maandalizi yako sasa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Bandari, umejiandaaje na mchezo?
Kwanza, mechi ya kesho tunaichukulia kwa umuhimu zaidi. Ni mechi nzuri, mechi ambayo tutaitumia kujaribu wachezaji wapya, mechi ambayo tutajaribu kuja na formula mpya ambayo tutatumia katika mechi yetu ya kwanza ya ligi ambayo inaanza tarehe 21. So mechi ya kesho ni mechi kubwa sana kwa Bandari FC na tunatumai kuona vipaji vipya ambavyo tumevisajili. Ukiangalia kuna wachezaji kadhaa tuliachana nao ambao wamejoin vilabu kadhaa nchini Kenya. So mechi ya kesho si mechi tu, ni mechi ambayo ya kujipima nguvu na kuona kufikia wakati huu wiki ya 6 ya mazoezi tumefikia wapi na ni wapi tunafanya vizuri na ni wapi tunazidi kufanya marekebisho.
Asante sana Coach Kennedy Odhiambo kwa introduction nzuri, kwa majibu mazuri. Nakaribisha sasa maswali ndugu zangu waandishi wa habari kuweza kuuliza. Karibu.
Asante coach. Mimi naitwa Jami. Swali langu ni nataka unifafanulie au unieleze klabu ya Young Africans kwako ipo kwenye daraja gani kwa maana ya class level, na utakwenda vipi kuwakabili kesho na kuelekea katika ligi kuu pale nchini Kenya, watakupa kipimo cha namna gani ili kwenda kucheza ligi ya
Klabu ya Yanga ni timu kubwa kama tujuavyo, ni timu ambaye Afrika wamekuwa wakiingia katika zile nini knockout stages. Si timu ndogo, ni timu kubwa tunawaheshimu, na ukiangalia kwa mechi ya kesho sisi tunakuja kama underdogs. Unajua kucheza na underdogs pia unafaa ujipange, kwa sababu ukiangalia michezo iliyoisha CHAN, timu kama Madagascar wengi hawakuwa wanaichukulia kwa uzito, but baada ya mechi ndio watu walijua kuna timu ndogo ambayo inaweza fanya vizuri. So sisi tunawaheshimu sana, tunajua wana wachezaji wazuri, wachezaji ambao ukikaa vibaya wanaweza kupunish. So tumejiandaa vilivyo, na nilivyoanza kwa kusema, nimesema kuwa si friendly tu, ni mechi ya kujitayarisha kwa mechi yetu ya kwanza ya ligi kuu ya Kenya ambayo inaanza wiki ijayo.
Asante coach.
So washambuliaji wa Yanga tunamjua kama Boyeli, kuna Mzize, kuna Duke mwenyewe umemtaja, wachezaji wazuri sana, but kesho natumai kuwa pia sisi tutafanya vizuri ili tuwakabili.
Asante. Swali la mwisho kwa captain. Karibu.
Mnakwenda kukutana na Yanga ambayo wanashiriki michuano ya kimataifa Champions League. Na wao testi yao manake mara zote mechi wanazocheza wanahitaji kipimo cha Champions League. Mmejiandaaje kwenda kuwapa test ya Champions League ya kesho?
Sisi kama Bandari, vile nilivyosema hapa, tuna game plan yetu kutoka kwa coach, na vile umesema hao wamekuwa wakipatana na timu za hali ya juu kwenye mchezo wa Champions League. Sisi bado hatujakuwa pale Champions League, but vile mwenzangu alivyosema, kuna watu wengi watakuwa wanaangalia ule mchezo, so natumai kuwa wachezaji wetu kutoka timu ya Bandari watakuwa na hiyo hamu ya kuonyesha pia sisi tuna belong hapo na tunaweza cheza hiyo level ya juu.
Asante sana captain.